Niko tayari kwa kuweza kufundisha vijana wetu kabla Mungu hajanichukua na wengine, sababu hii kipaji changu na nini yangu, ujuzi wangu, sababu mimi ni mbunifu, mtafiti na kila kitu, nisije kuchukuliwa alafu vipotee hivi bure. Na naomba serikali kama itanitumia kwa hiyo njia, mimi niko tayari ya kuweza kufanya kazi hiyo.
Kwa mfano hii la SACCOS tutaratibu, kuna utaratibu wa tume ile ya ushirika, wanaleta mtaalamu, wanawapatia mafunzo kutoka pale Mheshimiwa Waziri Mkuu ndio wanaandaa katiba na miongozo. Kwa hiyo sisi ofisi yangu itaratibu na ninyi, lakini kubwa ni kuhakikishia kwamba ninyi na wadau wengine wote wa sekta, kwa sababu hiki ni kikao changu cha kwanza nje ya wizara, niwathibitishie kwamba mimi ni mwanamichezo.
Nilizungumza pia na watu wa TBC kwenye channel yetu ile nyingine, nikasema kwamba tunahitaji wanapoweka zile sanaa mbalimbali tuweke na hizi bendi zetu na nini, hasa zinapokuwa zinacheza kiasili. Wanapiga mziki huo wa rumba, lakini kwenye kucheza pale wanacheza kiasili, kwa sababu watu wanatamani kuona hilo likifanyika. Sasa unaona wanahitaji transformation kubwa sana. Kwanza kufikiri mziki kiuchumi, ambalo bado naliona kwenye mziki wa bendi ni shida. Niliwahi pia kualikwa kwenye kanisa moja kama mgeni rasmi, wakawa wanalalamikia hivyo, nikawashauri, nikawaambia ukiangalia wanamuziki wengi wanaofanikiwa hawauzi CD wala hawafanikiwi kwa kuandaa matamasha. Wanafanikiwa kwa kudigitalize kazi zao, lakini kufanya, yani kujaribu kuifikia dunia kwa staili tofauti na ambayo wameizoea.
Wanamuziki hawa kazi zao zinachezwa, wanaua wanasema taifa fulani mwanamuziki mpaka leo wanafaidika. Hivyo taifa hilo wamefanya nini na sisi tunafanya nini? Halafu lakini hawa iwanufaishe wenzetu wananufaika. Ni kitu gani hicho kinachofanya wa nchi hii wananufaika na sisi wetu wasinufaike? Wizara tukakae, tutafakari, na kama tunahitaji mawazo ya namna ambavyo wao wameona mwanamuziki mwenzao ananufaika, basi lihamie nchini. Kama kuna sera, kama kuna mfumo ambao unatumika wa kiserikali, nyie si mchakato mnaujua? Kwani tusiingize kwenye mchakato wasanii hawa wanapotengeneza kazi hivyo, kila inapopigwa iwe nalipa. Sasa nimsikia Harmonize anasema ukiingia tu kwenye YouTube napata fedha. Diamond sio nimezungumza, anasema nikiingia kwenye YouTube napata fedha. Wakina Alikiba pia. Sasa kwa nini nyie nyimbo zenu zile, Dada Rema unasema una nyimbo nyingi, hapa naziona mbili tu. Kwani hutaki upate, hutaki hela? Zinaingiaje huku? Hiyo sasa wataalamu wenyewe mnajua. Nenda mjifunze wasanii wa nchi nyingine wanafanyaje, wasanii wao kunufaika. Wasanii wetu wanahitaji. Inawezekana hawana knowledge, lakini sisi lazima tujiongeze, twende mbali zaidi. Wanalalamika hawanufaiki. Wanakwenda wanamaliza umri wao, hakuna wanachoacha kwa familia, lakini kazi inaendelea. Namna gani? Nilimsikia mke wa Mbaraka Mwinshehe akiwa Morogoro anazungumza, serikali nisaidie, nyimbo za mume wangu zinapigwa, mimi na watoto. Sasa hivi inakuwaje? Hizo fedha angekuwa anazipataje kwa wimbo kupigwa? Nani anafanyaje ili alipe ili ziende pale Morogoro kwa mama? Hebu wataalamu tusaidie. Nenda mchimbue kwanza mavitabu yenu, sheria, alafu mjifunze kutoka nchi za jirani, msijifungie ndani. Panueni wigo ili tuwanufaishe wasanii wetu. Hili lalamiko tunalipokea mara zote, lakini nadhani mlikuwa mjaanza kulifanyia kazi. Nenda mkalifanyia kazi. Alafu mshauri katibu mkuu. Katibu mkuu atazungumza na waziri. Alafu tuitengeneze kwa mfumo. Hata kama atakao kuja bungeni, waziri mwenyewe yuko bungeni, mimi niko bungeni, tutalifanyia kazi ili wasanii wetu waweze kunufaika.